The Gen Z's revolution against President Ruto's regime is a game changer in our republic. President Ruto asipoona vizuri kuenda nyumbani ataenda. Trust me. Ataenda nyumbani sasa hivi ama ifikapo 2027 ataenda nyumbani, apende asipende. Hakuna kitu ambacho kitazuia President Ruto asiende nyumbani. Barabara ya kwenda nyumbani naona imeweza kusafishwa, imekuwa nywee na atasafiri. Lazima ataenda nyumbani. Trust me. Maandamano ambayo yaliweza kuanzishwa na vijana wa Gen Z hapa nchini si ya ukabila, hayana party, hayana kiongozi. Tuliweza kuona upande wa Eldoret wakiandamana wakisema kwamba wamechoka na President Ruto. Kwa hivyo wakang'oa wheelbarrow ambayo ilikuwa imewekwa katikati ya mji wa Eldoret, ambayo ilikuwa ni sign ya chama cha UDA. Wananchi walikuwa wamesema kwamba hii wheelbarrow ndio iliweza kutudanganya. Hakuna agenda, hakuna maendeleo, hii wheelbarrow imeweza kutuundia. Kitendo kile kiliweza kuwashtua Wakenya kote nchini, Kericho, Eldoret, wakiondoa wheelbarrow, ishara kwamba wamemkataa Bwana Ruto, wamemrelease wakisema kwamba sasa penye imefika hakuna eti sasa, oh, wewe ni mtu wetu, wewe nenda nyumbani.
Wamewheelbarrow chini.
Baada ya kitendo hichi cha Eldoret, William Ruto, Oscar Sudi, gavana wa Uasin Gishu waliweza kuona aibu. Wakajiuliza, yaani mpaka watu wa nyumbani wametukataa, watu wa nyumbani wameng'oa wheelbarrow. Wakatumia kitu ambacho kinaitwa divide and rule. Wakaenda wakawanunua wazee pamoja na vijana wachache hivi, wakawapea pesa. Tena wakarejesha ile wheelbarrow, wakareinstall, wakisema hivi eti kwamba wamemkubali ni mtoto wao.
Tumdab Nandi bye bye ole bye bye. Tumdab Nandi nemi korosiot mi ole mi. Tumdab Kimnyekei nekinyo kosakata muken komi nyongikab Kibeitwol. Sere ole sere. Momu emoni, orib emoni, tiot ole tiot. William Arap Ruto, kutwetab koroni nekikimonor ak koset. Ngoro bunyo, imen ole imen. Boyot arap Chelilim nekikelumda konam korosiotab koroni nebo Uasin Gishu. Ngoro bunyo, imen ole imen. Sere ole sere kandoikyok. Bye bye ole bye bye. Otonon anyun.
Siku chache baada ya hawa wazee pamoja na vijana wengine kufanya kimila eti kwamba wameweza kubless, wameweza kupea baraka wheelbarrow, vijana wa Gen Z kutoka Eldoret wamejitokeza na kutuma ujumbe kuelekea kwa Rais William Samoei Arap Ruto, haswa ikiwa imesalia siku moja vijana wa Gen Z kuingia barabarani tena siku ya Jumanne. Leo ni tarehe ngapi? I think leo ni tarehe 8. Jumanne tarehe 9 mwezi wa 7, vijana hao wamesema kwamba wako barabarani. Sasa basi, vijana wa Gen Z upande wa Eldoret wamejitokeza wakimuonya William Ruto na ile wheelbarrow ambaye aliweza kuwalipa watu wakai reinstall, wakaiezeka, wakaiekeza upya, wakaiezeka upya upande wa Eldoret, wakisema kwamba kile kitendo cha kuweza kuweka wheelbarrow upande wa Eldoret tena ni kitendo cha umaskini, Hakuna siku ambayo wataenda kupata maendeleo. Vijana wa Gen Z Tuesday watakuwa wanaandamana wakitaka serikali iweze kuunda IEBC ifanye kazi, ndiposa Wakenya wafanye uchaguzi.
Ambazo ziliweza kuenda kuinstalliwa hatutaki kuona kwa tauni yoyote. Wale wazee wametoka Nandi, alafu wanakuja kurudisha wheelbarrow ingine. Ati sijui wanafanya kimila. Kimila gani? Kimila wakati na kimila zimeishia. Imeisha kitambo. Sisi ni Gen Z, hatujui story na makimila. Hizo mawheelbarrow lazima ishukishwe. Unakuja kutuwekea sanamu Eldoret ya umaskini. Wheelbarrow ni sign ya umaskini. Hatutaki kuona Eldoret hiyo wheelbarrow tena. Hiyo kitu tunaivunja Tuesday as early as possible. Hiyo kitu tunang'oa, tunatupa mbali. Hawa wazee wenye walikuja kutuletea sijui ati wanafanya kimila, walikuwa wanajiombea pesa. Mkitaka kuomba pesa muende kwa Oscar Sudi. Mkitaka kuomba pesa muende kwa Murkomen ama muende kwa president. Si nyinyi ni wazee wa Nandi? Si muende State House mpewe pesa. Sasa mnakuja kuombea pesa hizo mawheelbarrow, ati mnarudisha wheelbarrow ndio mpendwe na serikali. Hiyo ni ujinga kumanina zenyu nyinyi. Tumesema ya kwamba hiyo wheelbarrow lazima tutashukisha. Mwache kutuletea sanamu. That is just like a statue. Ni sanamu ya umaskini ambayo imeletwa Eldoret. Lazima sisi kama vijana tuweze kushikana mkono, tuungane kabisa. Na naomba ya kwamba tuweze kushika kura sisi zote, sisi kama Gen Z tukuwe na makura zetu. Hiyo ndio silaha ambayo tutatumia 2027 kutuma hao magasia waende nyumbani. Si ati viongozi wanakuja kutujengea maklab, wengine sijui wanakuja kufund makanisa ili kijana hawezi asisaidike tena. Kijana hawezi kuhangaika maisha yake yote. Kijana akuwe frustrated, hakuna kazi, akunywe pombe, alafu aende kanisa apewe hopes yenye hakuna. Kanisa ni mahali maskini wamejaa, wanapewa hopes yenye hakuna. Shenzi kabisa.
Kama unatupata kwa mara ya kwanza kabisa, wapenzi watazamaji, ninakuomba tafadhali mupige subscription, mtuambie eneo ambalo mulipo, mushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1 2 3. Huyu kijana kutoka upande wa Eldoret anamwambia William Ruto, badala ya kutuletea maendeleo katika eneo la Uasin Gishu Eldoret, wewe unatuletea wheelbarrow baada ya kung'olewa tena unaiweka. Kijana huyu anamwambia kwamba wheelbarrow ni sign, ni ishara ya umaskini. Hizo wheelbarrow zenye ulikuwa unasema kwamba zinaashiria mtu wa kutoka chini kuelekea juu, tangia ulipoweza kuingia mamlakani President Ruto, umesaidia nini watu ambao wanasukuma hiyo rukwama, watu ambao wanasukuma hiyo wheelbarrow? Umeweza kuwapea mtaji upi kuweza kufanya kazi? Saini ya umaskini, kijana huyu Gen Z ameweza kuzungumza. Kijana huyu anasonga mbele na kutuambia kwamba wale ambao waliweza kuweka hii ni watu ambao walikuwa wanajitafutia tu mamlaka, kujitafutia kihela, kutaka waweze kuonekana kwamba wapo karibu. And furthermore, unasikia wanasema eti kwamba ni mtu wao, watu wao wa nyumbani kutoka upande wa Nandi. Anasema zile pesa ambazo ziliweza kutumika kununua chuma, kuunda wheelbarrow, cement, wakaweza kuweka ile chuma ikakaa na wheelbarrow kule juu. Mbona wasitumie zile pesa kuweza kuwasaidia watu wawili watatu na mtaji, ukipenda savings, afanyie biashara? Ile wheelbarrow itakuja kusaidia nini? The revolution against President Ruto is continuing. Lazima ataenda nyumbani. Hata watu wao peke yao wameweza kugundua kwamba hamna maendeleo ambaye ataleta, hamna maendeleo ambaye ameweza kuwaletea, wala hana plans za kuweza kuleta maendeleo, kufanya some developments katika taifa letu la Kenya. Wamegundua kwamba kazi yake ni kutembea, kutenga, kuwezeka, kuweka hapa na pale. Kijana huyu ameweza kusema hivi, amegundua kazi ya hii serikali ni kutumia pesa vibaya. Wengine wanaiba pesa wanachukua kanisani kuweza kutoa michango waonekane.
The likes of Oscar Sudi. Hamna kitu ambacho wameweza kukifanya, ni ahadi za uongo. Sasa hebu niambie, ladies and gentlemen, kipindi ambapo unakataliwa mpaka nyumbani kwenu, do you think you have future? Unajua kipindi ambapo unataka kugombea maybe ni kiti cha UMCA, ubunge, ugavana, lazima kwanza ukubalike kutoka nyumbani kwenu, kwa nyumba yako, usonge nje kidogo, ukubalike na wanakijiji. Wanakijiji wakikupenda, ukubalike na community yako, then kutoka hapo kote nchini watakupenda. Sasa hebu niambie, watu wa community yake wamemkataa, who is going to vote for him? Nani ataenda kumpigia kura kipindi ambapo kazi yake ni uongo mtupu? Ladies and gentlemen, huyo kijana anawashauri vijana wa Gen Z pamoja na Wakenya hivi, kwa sababu President Ruto na utawala wake ni wa uongo mtupu, ili tuweze kuwasukuma nyumbani, tushike kura. Hivyo kama unanisikia vijana, youths, kama mnanisikia, fanya hivi, tuchukue kura, tuchukue kura, then kutoka hapo tutakuwa na risasi za kuweza kuwatoa hao viongozi wote mamlakani, because we can't be speaking without having a vote, without having registered as the voters. So risasi ambayo tunafaa kukuwa nayo ni ya kuregister kama kura, jinsi ambavyo kijana ameweza kuzungumza. Are we capable of removing President Ruto from power? Yes. How can we remove President Ruto from power? If it means that President Ruto will go up to 2027, we have a chance to remove him from power through the ballot, because we have numbers. Tuko na idadi kubwa ya wapiga kura ambao ni vijana. The only solution ili tuweze kuonyesha ile idadi ya vijana ambao tuko nao ni kuweza kuregister kama mpiga kura, jinsi ambavyo kijana ameweza kusema. Huyu kijana amesema kwamba Tuesday ile wheelbarrow chini, that wheelbarrow chini, that is a sign of poverty. Kitu ambacho President Ruto anapaswa kuweza kufanya ni kuunda mabarabara, kupeana ajira kwa vijana, kuacha kutumia pesa vibaya, kumaliza corruption, pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba Kenya inapata faida wala sio hasara. Wale viongozi ambao wameweza kuchaguliwa ambao wako nje ya katiba, the likes of Musalia Mudavadi, the likes of Dennis Itumbi, watolewe katika hizo nyadhifa ambazo haziko kwenye katiba. What is your take, ladies and gentlemen?